Zaburi 23, 27, kutafuta uso wa Mungu. Mungu anasema tafuteni uso wangu. Zaburi 27 ule mstari wa 8. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana, uso wako nitakutafuta. Umesema, Mungu amesema nitafuteni uso wangu. So moyo wangu umesema nitakutafuta. Manake mwitikio upo, kuna shauku, kuna mwito wa Mungu, anataka watu wamtafute. Na huyu anakuwa tayari, ni wepesi wa kuitikia kumtafuta. Ameshinda kizuizi kinashindwa kumzuia, anatafuta uso wake, moyo unaitika. Na Isaya 55 mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni, kwani Mungu amepotea? Hapana, kumpata Mungu ni gharama. Mpaka Mungu aanze kujidhihirisha kwako, lazima umetrot, umehanja. Yuko mahali pasiri pake, hapaingiliki hivi hivi. Lazima wale ambao wamejikunja. Kwa Mungu yupo, lakini yuko pasiri pake, mpaka kufikia kwenye kilele cha kumpata Mungu. Sasa ndio maana maisha ya maombi nimesema kwamba ni maisha ambayo lazima yawe yanakuwa, kwa sababu huwezi kufikia mara moja. Lakini ile bidii ya juhudi ya kila siku bila kuacha, bila kupumzika, ni maisha yako. Mungu atapatikana. Utaona akijongea, utaona ukitokea mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni za kutafuta au za kufuata ili umpate Mungu au ili upate unachotaka. Mathayo 21, kanuni za kupata. Mathayo 21 mstari 22, uwe na uhakika juu ya Mungu kwanza, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Yoyote mkiyaomba katika sala mtayapokea. Lakini Waebrania 11, yoyote, hiyo kwanza ni uhakika wa Mungu, yoyote. Lakini katika Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa 6 ambao umezoeleka japo kuwa kutekeleza pengine ndio kazi, inasema hivi katika ile Waebrania 11:6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba vipi yupo. Lazima aamini kwamba Mungu yupo. Kwa maana nyingine, awe na uhakika kwamba huyo anamuomba yupo. Huwezi kwenda kokote kupata kitu kama hayupo. Ndio maana watu wanauliza, je, yupo? Ili aende. Wakisema yupo, anasema basi nakuja, au anaondoka kwa sababu amehakikishwa yupo. Kwa lazima tunapoomba, unaweza kushangaa, kwani kuna mtu anasema Mungu hayupo? Wote wanadamu wanasema Mungu yupo. Lakini kama wanajua kwamba Mungu yupo, je, wanamwendea? Na wanamwendeaje? Je, wanampata? Anapatikanaje? Ndio maana nikasema kwamba unapomwomba Mungu lazima ujue kwamba ni shughuli. Kwa nini? Unajua yupo, lakini hapatikani kirahisi, lazima atafutwe. Lazima juhudi. Na ndio maana vile tunavyofanya hivi ni viashiria. Kuja kanisani ni viashiria. Kuja kwenye maombi ni viashiria vinavyoonyesha kama alama kwamba njia za kumpata Mungu ni namna ya hizi. Sasa kinachotakiwa ni bidii, lakini bidii inayochunguzwa inakupa mapato. Kwa sababu mtu yoyote anayefanya shughuli yoyote, kila anapofanya huwa na uchunguzi na vipimo. Hivi napokwenda kanisani nanufaika nini? Nikirudi nimepata kitu gani? Napokwenda kuomba nini kinatokea? Vitu gani vimetokea? Nini nimepokea? Hiyo ndio inaamsha juhudi, kwa sababu unaona matokeo na faida zake. Kwa sababu Mungu lazima ukimtafuta kwa moyo na kwa uaminifu, lazima atajidhihirisha, lazima atajifunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima atajifunua, lazima tukuwezesha. Ndio maana wakati mwingine unapima vipimo. Mtu mwingine labda wakati mwingine hatupimi kwamba nilikuwa naomba hivi, hebu nifanye utafiti kwamba nimekuwa nikiomba hivi, hebu nipime ni vitu gani nilivyokuwa ninaomba vimetendeka. Unaweza kuorodhesha, niliomba hiki, niliomba hiki, niliomba hali hizi, niliomba hivi, niliomba hivi, vimejibiwa, vimetokea, vimetokea. Maana wakati mwingine pengine naweza kuwa naomba na ruka ruka tu, lakini sio serious. Nimeomba Biblia dakika moja, mbili, tatu, nimerukia kitu kingine. Naomba kingine, naomba kingine, naomba kingine, halafu namaliza. Sijawa serious. Biblia haijawa mzigo kwangu. Lakini nikitaka kwamba Biblia mzigo, mpaka niombe kuumbika mzigo kwamba kwa kweli naitaka Biblia hii. Najisikia kukosa Biblia, najisikia vibaya. Kwa nitakaa hapa kuitafuta Biblia kwa Mungu kwa muda wa kutosha, na si mara moja. Aidha mpaka nipate ushuhuda au sauti kabisa ya kusema umepata, au sio lazima upate Biblia. Kwa sababu kwa Mungu sio lazima kwamba upate kile kile unacho lazima upate ulichoomba. Wakati mwingine Mungu atakupa kitu kingine baada ya kile. Ni sawa sana mtoto. Je, unaonaje mtoto sasa? Baba ana miaka 5, naomba gari. Utamsikiliza? Utamwambia nitakupa. Tusubiri tukipata hela nitakupa. Una shughuli zingine wala na wewe hujawa serious na hilo ombi lake. Lakini ukakuta analia, analilia gari, utalazimika ukamnunulia hata gari bandia. Kwa sababu gani? Unampenda. Maana amezamia hapa analia, unajaribu kumpa kitu kingine, analilia hicho tu gari. Unajaribu kumpa gari, mwisho unakosa raha. Unasema ngoja, hebu nikamnunulie vigari. Akileta unasikia furaha naye, moyo wako umetulia. Aling'ang'ana. Ulipuuza kwanza kwamba huyu anachekesha tu, maana ameliona gari. Sasa kwa sababu gari hajui gari kwamba hili ni gari sahihi vipi, umemnunulia mfano wa gari. Sasa Mungu tunapokwenda kwake Kuomba vitu vyema hutupa vitu vyema, lakini akikuta kile kitu chema kitaleta madhara kwangu, hanipi. Ananipa kitu kingine tu. Kwa sababu ni baba. Wakati mwingine anaweza kusema nikimpa huyu, hujaona watu wengine wanapewa kazi, wanapata kazi. Watu wamechukua mzigo kuomba, pengine wanasema tumuombe, niombee nipate kazi. Watu wanaingia kuomba. Lakini pengine wanahitaji kumwomba Mungu, je, huyu mtu anahitaji stahili kazi kweli? Na ni kazi gani? Pengine kuomba kwa busara, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Wengine mtaomba atapata kazi, hamtamkuta kanisani tena. Kwa kazi imemuua. Tuko pamoja? Kwa sasa kama Mungu neema yake ipo, atakupa kinachokustahili. Hiyo ni kanuni moja wapo. Omba ukiwa na hakika Mungu yupo. Mbili, omba huku ukiamini kwamba Mungu anakusikiliza unapoomba au unapoendelea kuomba. Kwa sababu maombi ni maongezi na Mungu, unaenda kwa Mungu. Maanake umefika kwa Mungu, kwa hiyo unapoomba uamini kwamba Mungu yupo hapo anakusikiliza. Unapofikia kwa amina, una uhakika Mungu amekusikia. Na ndio maana ukijizoeza hivi utashangaa kila unapoomba, wakati maombi yanasema imefikia hapo inatosha, unasikia yanakatika, alafu unasikia amani, hutakiwi kuomba tena. Maanake Mungu ameshajibu. Lakini kama hakuna ufuatiliaji wa namna hiyo, unaomba tu kienyeji ovyo ovyo, huwezi kujua Mungu anavyotenda kazi na waombao. Maanake lazima ujue kwamba unaenda mbele za Mungu. Kama vile umehakikisha kwamba yupo. Sasa kama yupo, ujue kwamba umefika sasa kuomba, unamweleza. Na ndio maana sasa itabidi uonekane jinsi unavyopeleka zile hoja. Anasema leteni hoja zenye nguvu. Manake zamana zenye msingi ziko katika kanuni la neno lake, ziko katika mapenzi yake. Alafu iwakilishe kwa kumaanisha kwamba kwa kweli uko serious na hilo. Hili ni tatizo ambalo unalitaka litendeke. Lakini pia lazima moyoni uwe tayari wakati wote wa kupewa jibu. Wakati mwingine Mungu hawezi kukupa jibu hapo hapo. Sio majibu yote ambayo Mungu anajibu hapo hapo. Lingine anaweza kujibu hapo hapo, lingine kesho, lingine wiki ijayo, lingine mwezi ujao, lingine mwaka ujao, lingine miaka. Hujajibiwa. Mengine Mungu anasema inakutosha unavyoishi na mimi hivyo. Hujasikia Paul anasema neema yangu ya kutosha. Paul anataka mwiba umuondoke, unamsumbua. Anasema nilimsihi Mungu mara tatu. Na unajua Paul alikuwa sio mchezo kwenye maombi. Alikuwa anazamia kweli kweli. Maombi ya kufunga. Anasema nilimsihi Mungu mara tatu, akasema neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maombi, kuna mambo mengine, lakini sasa nikizungumza haya ni mazito. Wengine kuyahendo wataona ni vigumu pengine. Kuna mambo mengine pia Mungu anaweza kuruhusu katika maisha yako kama ulinzi kwako, lakini ni shida. Isipokuwa mara zote yanakuongoza kuomba, lakini hayatoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko pale pale, lakini halitoki. Naomba na kuomba. Sasa hayo lazima uhakikishe kwamba ni Mungu ameniruhusu au ninahitaji kufanya kitu fulani au kuna kikwazo nitengeneze. Ndio maana mara nyingi vitu hivi vinahitaji kuomba utakaso na toba kubwa ya kutosha kwa muda wa kutosha. Alafu unapoomba Mungu atasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema kwa njia nyingi.
Nasema kwa njia ya ushuhuda pamoja na roho yako. Unaweza kusema kwa sauti, unaweza kusema kwa mifano, yani kwa ndoto. Unaweza kuzungumza kwa neno la Mungu. Isipokuwa itategemea sasa jinsi ya kuelewa. Lakini Mungu husema na mtu kufuatana na kiwango chake. Hawezi kuzungumza mambo magumu ambayo huwezi kuyaelewa. Ili mradi tu uzingatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unaenda kuomba upokee. Kuomba huku ukiamini wakati huo. Marko 11:24. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11 na ule mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba, no, aminini kwamba mnafanyaje? Ha? Ndivyo ilivyoandikwa. Hebu soma vizuri. Unajua tatizo lake, unaweza kuzungumza sentensi isilete maana iliyokusudiwa. Soma ile andiko linasemaje? Unasikia? Mnafanyaje? Lakini unasikia wengine wanasemaje? Munayapokea wakati mnaomba. Ni usemi unaendelea pale pale. Amini kwamba munayapokea. Mungu anaitikia, anasema ndio. Unaomba ndio, sawa. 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 Nakupa. Wakati unapoomba, ndio maana wakati wote unapoomba usiende kama mazoea. Uende kama mtu anaenda mbele za Mungu aliyepo, alafu ambaye anajua kuwapa watu na yale waombayo. Ndio maana lazima ujitulize katika moyo wako. Nisema hivi mara nyingi, wakati wa kuomba Mungu usianze na kukemea. Mtu unafumba macho kwa Yesu, toka. Toka shetani. Toka. Ameanza mwanzo tu. Huko ni kuomba. Huko ni kufukuza kitu. Sasa umeenda kwa Mungu unamfukuza Mungu labda. Muombaji lazima aende kwa Mungu kwa kumwomba Mungu kwanza. Baba, nasogea mbele za uwepo wako na kushukuru kwa kuwa unanipenda, unanijali, unanisumbukia. Hata wakati mwingine bila kufahamu mimi unanitendea mema. Na kushukuru. Asante kwa wema wako. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa uaminifu wako. Na kadhalika na kadhalika. Mkumbuke na ndugu zangu, mkumbuke mme wangu, mkumbuke mke wangu. Anapita kwenye misukosuko hii, msaidie. Ingilia kati tabu yake. Wewe ni Mungu mtenda maajabu. Nguvu yako ni ajabu, shetani haiwezi. Na kushukuru kwa sababu umenipa amri juu ya kila kilicho kinyume na mapenzi yako. Asante katika jina la Yesu. Shetani nakuja kinyume nawe. Nimebadilisha sauti. Nilipoenda kwa Mungu nilienda kama mtoto. Napogeuka kwa shetani naenda kama bwana mkubwa. Shetani na kuamuru juu ya mke wangu, juu ya mume wangu, juu ya mtoto wangu. Ondoa mikono mara moja. Hapo sasa anza kukemea. Toka. Lakini tuombe, toka kwa jina la Yesu. Unafukuza nani? Wewe ukitaka kujua, tukisema tuombe, anza kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu atangojea mpaka umalize kukemea. Mpaka utakapomaliza. Sasa mwingine anamalizia na kukemea tu. Alafu sasa kwa jina la Yesu, amen.
Amechoka na kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kukua kwamba hivi naenda kwa nani sasa? Napeleka mahitaji kwa nani? Yeye ni nani? Ana ukuu kiasi gani? Ana uwezo kiasi gani? Namwendea navyo hivyo alivyo navyo. Namwendea mimi kama nani kwake, yeye ni kama nani kwangu. Haya ni mawazo ambayo lazima yawemo. Naenda kwa Mungu, Mungu mkuu mtakatifu. Huyu namwendea kwa adabu na kwa unyenyekevu, kwa heshima, huku nikiamini nienda kwa Baba yangu anayenipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo omba huku ukijua nasikia. Namba 3, omba kwa bidii. Omba kwa bidii. Penya, sukuma. Sukuma, maana yuko anayezuia, lazima usukume. Hujasoma habari za Danieli? Anasema yule mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Majibu yanaletwa na malaika kwa Danieli, mkuu wa giza anayetawala Uajemi anazuia yasifike kwa Danieli. Kwa kuna upinzani, toka nipite, usipite, hakuna kupita hapa. Pisha, hakuna kupita, mieleka. Ni vita vikali. Yaani amepita pale mpaka ili apite ilibidi lazima msaada tena utumwe kutoka mbinguni. Kwa nini? Danieli ni mtu anayependwa sana na nani? Sasa anazidi kumwagiwa mibaraka. Huyu ngoja nizuie, hakuna. Malaika anapambana, leta habari, anazuia. Mwisho anaagiza msaada. Baada ya siku 21 amepambana na shetani mkuu wa ufalme wa Uajemi. Huyo ni pepo anayetawala ufalme wa Uajemi. Katika kila falme yuko mkuu anayewekwa, kama vile kuna wafalme wa dunia, pia kunakuwa na mfalme aliyemweka shetani wa kuongoza nchi hiyo. Anamuongozaje? Kama amumwombei kiongozi wa nchi, basi anamkamata huyo. Mtaona atakayokuwa anayaleta maumivu katika jamii, mambo magumu. Ndio maana kuna muhimu wa kuombea falme na wafalme, sio kwa sababu wanaomba tuwaombee, ili sisi tuwe salama. Maana akitekwa akaanza kuongozwa, yeye hatajua kwamba anaongozwa, ataona tu anayotaka ni haya, lakini kumbe kuna nguvu ndio inamshawishi, inamuongoza. Ile inahitaji ithibitiwe, na ni kanisa linaloweza, yaani watakatifu waliokoka. Sasa wasipojua wajibu wao, watashuhudia majanga, matatizo, shida, kila uharibifu. Ibilisi anamwaga tu, yanajaribu kutatuliwa, yatatuliki, linatatuliwa linafumuka lingine, linatatuliwa linafumuka lingine, linatatuliwa linafumuka lingine, hivi linabomoka lingine. Yuko anayevurumisha. Sasa huyu alikuwa anawazuia Israeli wasirejee Yerusalemu, wabaki Babeli, lakini wakakutana na muombaji Daniel, kijana ambaye anasema kila siku aliomba mara 3 kutwa. Ndio maana nikasema vijana mkishindwa katika imani ni ulegevu. Hizo shughuli tunasema shughuli shughuli. Tena niwaambie, hakuna mtu mwenye nafasi kubwa na mwenye raha kumpendeza Mungu kama mtu aliyejiajiri. Yaani mtu aliyejiajiri yoyote akishindwa kumpendeza Mungu hana udhuru juu ya hukumu ya Mungu. Kwa nini?
Wewe una mamlaka ya kusimamisha shughuli zako, ukapanga kwamba kila siku nitampa Mungu nusu saa au dakika 40 nitaomba, nasimamisha shughuli zangu. Mbona watu wanashughulisha, wanasimamisha shughuli, wanasema naenda lunch time akale machips huko. Kama una uwezo wa kusimamisha ukale chakula, kwani una uwezo wa kusimamisha ukaombe? Kwamba kumbe tuna sababu za uongo. Kama naweza kusimamisha shughuli yangu nikaenda kufanya jambo fulani ambalo namuona ni muhimu sana, kwa nini simamishe shughuli yangu ni muombe Mungu, ili hizi shughuli zangu ziwe na ufanisi, zifanikiwe, ziwe bora, nipate manufaa zaidi ya hiki ninachopata. Kwa nini? Ndio maana mtu mwenye busara, hata kama ni ofisi, wengine wanaenda kwenye lunch, yeye anajifungia mahali anaomba. Sisi zamani tulikuwa tunafanya kazi, unajifungia hata chooni. Wanafika anajisaidia mtu, wanashangaa, huyu mtu vipi, ana tatizo la tumbo. Naambia dakika 20 lazima ziishe hapa ndani. Naomba. Wakati wa kuishi kumshinda shetani lazima uwe na mbinu. Kama una mbinu za kutafuta fedha, kwani mbinu za kupata Mungu ni zaidi. Wewe unashinda mchana kutu unapiga soka tu maneno mpaka kijiweni. Hebu tu. Hebu sema tu pu. Si tuna sababu. Ati mtu anasema mimi sioni cha kuombea. Huoni cha kuombea? Ni kipofu. Watu wangapi wamelazwa hospitali kule? Kansa zinatafuna miili yao. Magonjwa, ajali, mapepo, vurugu katika ndoa. Kwani hivi ni mapenzi ya Mungu? Ni kazi ya shetani. Nani asimame? Mungu anasema natafuta muombezi. Muombezi anasimama kwenye gap, aombe. Muombezi anabeba jukumu. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anayeombea nchi, alianza kuona magharibi jinsi inavyoingia Tanzania. Na ukimshangaa yule mtu kwamba huyu amefikirije mpaka kuombea nchi sana. Ni mtu wa kawaida. Lakini Mungu anampa majukumu sasa kwamba sasa ombea hili. Anashughulika na ulimwengu. Danieli peke yake, Israeli wote waombe. Daniel akaingia kuomba kwa ajili ya taifa. Na alipataje Danieli mahitaji? Anasema kwa kusoma, lakini pia kwa kutembea, kwa kuona. Naweza kuona watu, nakutana na watu wenye shida. Mwingine anasema kama unaona huna cha kuombea, nenda hospitali. Zunguka mle hospitali, pita kila bodi wakati wa kutazama, angalia watu, wasalimie tu, hata usiwaombee. Pole, unapita pole, usikie wanavyohangaika. Pole, uone walivyo na huzuni, pole, pole. Alafu kama kwenu na roho ya Mungu, rudi kama hutakuwa na cha kuombea. Lakini wengine tumezungukwa na matatizo katika nyumba zetu. Tunataka nani aje tuombee? Tunaona kabisa kuna mambo ambayo yanasumbua. Utakuwaje free? Utakuwaje huru kukosa maombi wakati mambo yako hapo na yaona kwa macho hayajawa sawa? Manake ni mzembe. Na Mungu naye ananyamaza, hayashughulikii. Kwa sababu anajua umeridhika nayo. Umesema haya ndio maisha. Labda ni mapambo. Maana ingekuwa na kukera ungeomboleza. Ungepanga, ungejipangia utaratibu. Usingengojea kila siku Mwakipesile aseme tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Omba. Nitashindwa kumaliza vizuri. Omba kwa bidii. Yakobo 5:16 tunasoma habari za Elia 15:16 mpaka 17, aliomba kwa bidii. Hiyo nawaachia mtasoma wake.
Baadhi ya waombaji ambao waliomba bila kukoma na kwa bidii walipokea majibu yao. Mmoja wapo, tutoke mmoja, Isaka mtoto wa Ibrahimu, mke wake Rebeka alikuwa tasa. Walikaa miaka 20 hawajapata mtoto. Isaka kwa tasa. Miaka mingapi? Mwanzo 25. Huyu ni Isaka, mke wake ni tasa. Akafanyaje? 25 mstari ule wa 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba, afu akazaa mapacha. Sasa Isaka na Rebeka walikaa miaka 20 bila kupata mtoto. Hili lilikuwa ni tatizo kwa Isaka. Ilibidi amwombe Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kuona wewe shida yako ni nini, umeichukuliaje hatua? Ndio maana wengine wanaweka utaratibu kwamba sasa mimi maisha yangu yatakuwa ni ya kuomba mpaka jibu litatokea, hata kama miaka 100 inakuja, au mpaka Mungu anasema basi, au mpaka Roho Mtakatifu ananiambia sasa yatosha. Sasa ungeshangaa kama mtu amekaa miaka 20 hajapata mtoto, alafu unafikirije? Lazima kulikuwa na tabu, uchungu, maumivu. Kwa hiyo akaingia akazamia. Pambana. Tumesoma hapa ndugu yetu Daniel wiki 3 anamenyana. Mfalme wa anga anazuia kabisa mpaka analetwa Mikaeli mkuu, malaika mkuu Mikaeli. Sasa nimwacha huko anashinda tena, anasema nimemwacha anapambana nao. Manake wapo wanaendelea. Vita bado vipo. Vita bado viko kwa Israeli. Ndio maana Israeli mpaka sasa ina msukosuko. Imerudi kweli kwenye nchi yake, lakini misukosuko haijaondoka. Ukisikia mara zote kwamba ombeni Israeli, ombeni mji wa Yerusalemu, ombeni Yerusalemu, ombeni. Hii ni habari ambayo inaenea. Hata ukiingia Israeli pale utakuta kuna vibao vimeandika ombea Yerusalemu, pray for the Jerusalem, pray for Jerusalem. Na kuna makundi ya watu ambao wanazunguka kushawishi watu waombee Yerusalemu. Mimi nikasema nani anashawishi kuombea Tanzania? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema uombeeni mji mliochukuliwa mateka kwake, uombeeni huo mji ili mkae kwa amani. Nchi tunayoishi, ili tutimize makusudi ya Mungu tunahitaji kuiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mji unaoishi unahitaji kuombea. Nyumba unayoikaa unahitaji kuombea na mipaka yake, na anga lote liwe salama. Hapa tunaposalia uwanja unahitaji maombezi yenye nguvu. Ibilisi asikanyage kanyage humu. Jengo hili linahitaji maombezi. Hata vitu vilivyokaa hivi vinahitaji maombezi. Unaweza kukaa ukashangaa, unakaa unateguka kiuno. Unafikiri hamjui. Kila kitu kinahitaji kudhibitiwa, kuwa chini ya mamlaka. Maombi yanatisha vitu. Mtu yote anayeteka nchi ili aendelee kuwa salama anaweka ulinzi. Nchi hii Tanzania inalindwa pamoja na kwamba hakuna vita. Kuna makomando yako yanafanya training, mafunzo makali. Ungeenda pale wanapofanya mafunzo ungesema la. Maana pale kuna mawili, kufa au kuwa salama, kutoka salama. Anafanya nini? Mbona nchi iko salama?
Kwa nini wasema basi nchi yetu iko salama, Tanzania iko salama? Hatujui adui atatokea wapi wakati wowote, kwa lazima tuwe macho. Wokovu wako huwezi kujua lini ibilisi atakuvamia ghafla. Ni wakati gani ametega mitego, ni wakati gani, nafasi gani. Unahitaji ulinzi. Vipi watoto? Vipi mwenza wako? Vipi wazazi wako? Vipi elimu yako? Vipi biashara yako? Vipi maendeleo yako? Vipi afya yako? Inahitaji maombezi. Hakuna nafasi ya kukaa bure. Watu wa Mungu hawapaswi kukaa bure. Nikwambie mambo ya kawaida, nchi zilizoendelea huwezi kukuta mtu anakaa bure. Nenda nchi zilizoendelea huko, ukakuta watu wako vijiweni, kama utakuta. Kwa sababu yale maisha yanawalazimisha lazima washughulike. Kwa sababu asiposhughulika atalala kwenye miti, amefukuzwa ndani ya nyumba, atalala njaa, hakuna chakula. Kwa sababu lazima ufanye kazi ili uishi nchi zile. Sio hapa vyakula. Neema ni hatari sana kwa usalama wa kiroho. Katika vitu hatari ni neema. Inageuka kuwa hatari kwa wale watu ambao wamelala. Kwa nini? Wana relax. Kwa ibilisi anakuja saa wasiodhani, anachukua cha kuchukua. Usichezee neema, usichezee usalama, usichezee utulivu nyumbani kwako ukafikiri kuko shwari. Adui anachunguza, anatafuta penye wapi, aingilie wapi. Ndio maana Yesu walipopanda ngano wanarudi kesho yake anasema, vipi tulipanda ngano magugu yametoka wapi Bwana? Akasema watu walipolala adui alipanda. Kwa nini? Adui yeye yuko macho, yuko alati wakati wote. Saa ngapi anasinzia? Akikuta unaanza kuopoa samaki, anaingia hapo hapo. Ukisinzia kiroho, yaani ukishuka viwango vya kiroho, shetani anaingia hapo hapo. Na wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba uko salama, kumbe umezingirwa, huwezi kwenda. Lakini kanisani unakuja, tukisema tuombe, unaomba na wewe. Lakini ukitaka kuchunguza sana, utaona ule uwezo wako wa kuomba ulivyofinyu, ujue kwamba hapa nimezingirwa, lazima nipanue mipaka. Usiwe kama nyumba iliyokaa kwenye msongamano, fence imepita hapa hapa, mlango wa kutoka ni hapa hapa, ukifika hapa ni mahali pengine, kwa umekaa hapa hapa. Hujasikia kusongwa na kusongwa kiroho, hata usizae, yasifanye chochote, umesongwa, umebanwa, kuzalisha chochote, umebanwa kiroho. Sasa tanua mipaka. Sasa maombi yanatoa mipaka, yanafukuza. Tanua, mwisho unakuwa na liuwanja na pray part. Unaanza kushughulika. Alafu natengeneza mambo panakuwa pa makimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la usalama. Kwa nini? Yupo mtu anayelala ameweka mikakati ya usalama wake. Kisa sisi wengine tumejiajiri, lakini wavivu kanisani. Utatumia nafasi wapi? Pengine hata ule mradi ungekuwa mkubwa zaidi, ungevuta watu tele. Unajua, niwaambie ndugu zangu, hata ukifanya chochote lazima uwe na mikakati ya kutoka ulipo. Naongea na nyie mliojiajiri. Usiseme mimi nitauza mikaa kwenye kopo mpaka kuingia kaburini. Umuulize Mungu, mimi ndio wa kufanya kazi mpaka lini Mungu? Ninaomba unifungue akili, niponye, ondoa ujinga kichwani, nizibue, nione mipango iliyo wazi kwa mafanikio yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa Mungu anasema fanya hili au ongeza hiki au fanya hiki.
Mungu anataka uombe, hakupi tu. Yeye hatoa kitu. Uombe. Omba lolote. Nataka kuomba hapo Mungu. Sitauza kila siku nyanya kwenye kikopo hiki. Sio mnaita nini? Kisado. Kisado akikiuzwa kile kisado labda 10,000. Nafurahi sana narudi nyumbani. Mwambie Mungu nataka siku nzima ikiwezekana niuze visado 10. Naomba visado 10 nikauze. Naomba Mungu, mimi mwisho wangu sio hivi. Nataka nianze kusafirisha nyanya kwenye maroli. Mnanisikia? Hata mwanamke msaidie mume wako, tuombe Mungu atutoe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke hapo au tuwe na shughuli nyingi. Uwe na uwezo mwingi mume wangu, na mimi na uwezo mkubwa. Uweze kufanya hili, uweze kufanya hivi, uweze kufanya hivi, uweze kufanya hivi. Uwe na uwezo. Mungu atakupa. Omba. Sasa hao waliomba kwa bidii. Tumeona sio? Mwingine aliomba kwa bidii ni Hana. Isaya, Samuel wa kwanza 1:13 mpaka 19. Tunafahamu huyu mwanamke naye alikuwa hana mtoto. Utasoma wakati wako. Wakazomea, wakamdharau, lakini akaumimina moyo wake. Akatafuta uso wa Mungu miaka tele bila mtoto. Siku ya siku ilipofika, akawa mjamzito. Na akampa Mungu nadhiri, akasema, Mungu naweka nadhiri, ukinipa huyu mtoto tena mwanaume nitakupa kama sadaka awe kanisani kwa kazi yako. Mungu akampa Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mama alipofika umri wa kutosha akampeleka hekaluni. Samueli amekulia kanisani. Mwisho ikawa nabii kubwa. Huyu ni mwanamke. Mwanamke kama wewe, mwanamke uliyepo. Tuko pamoja? Wewe hujazamia kwamba mume wangu hajaokoka, ngoja. Tunabaki tu mume wangu haokoki. Unajua mkatili sana. Alafu mwingine mume wake mgumu kutoa hela. Analala na suruali na hela mfukoni, lakini huko ameokoka. Anaamka nazo, analala nazo, anaota nazo ndoto. Hujamzamia. Hujafanyaje? Ukumwambia baba yako, Mungu baba, we ni baba yangu. Ulinipa huyu mume wangu mzuri. Nilimpenda, ulinipa. Lakini mbona mgumu hivi? Nikiomba hela mgumu kama jiwe. Naomba umlainishe sasa. Ninavunja roho ya ugumu. Nabomoa, naharibu, nang'oa, natupa nje. Mwingine ndio anasema, mimi nitafute kazi yangu na mimi, maana hela zake anipi. Utapotelea huko kwenye kazi nyingine. Utaanza kufanya vitu vya hovyo. Mwisho utaleta janga ndani ya nyumba, madeni. Wewe ni chombo dhaifu cha kutegemea mume wako. Mnanisikia? Wakati mwingine unaweza kuingia mito bila mipango, madeni chungu mzima. Kumbe uliumbwa kwa msaidizi wa mwanaume. Tuko pamoja? Msaidizi. Maandiko yanasema chombo dhaifu. Haya tu, Ana aliomba. Utasoma pale mkutano. Alafu mwanamke mwingine mjane. Wajane wana nafasi kubwa ya kumtafuta Mungu. Huyu mjane wa miaka 7 tu ameolewa, ana miaka 7 tu mume wake akafariki. Akasema sasa mimi kuolewa hapana. Nimeolewa na Bwana wangu Yesu. Mimi ni kanisani.
Kuomba na kufunga, Roho Mungu akawa juu yake. Hao ndio walinzi wa kanisa. Akiwemo kanisa, pepo hazikae humo. Mchungaji hata kama ana ujumbe unakuja wenyewe. Sio mchungaji anakuwa na washirika wote wanataka tuwaombe, waombe wote. Anataka washirika waombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waombezi. Hao ndio Mungu anawataka. Wanachukua jukumu kwamba huyu hata akifika Mungu, wakati mwingine apumzika hata kuomba, tuombe kwa ajili yake sisi. Mimi niombe kwa ajili yake. Mungu anatafuta mtu, sio watu, mtu. Mtu analeta uamsho, mtu mmoja aliamua analeta uamsho. Mungu haendi kwa wingi, anatafuta mtu. Hata akimtuma mtu mahali, anamtuma mtu, anamtuma kwenye kijiji fulani akalete uamsho. Mahali ambapo hawaokoki ukaanze kuokoka. Mtu. Mungu anaita anataka mtu ndani ya kanisa ambaye anasema mimi nitaombea kanisa, nitaombea watakatifu, wakija wakutane na Mungu, wabarikiwe, wagonjwa waponywe. Anapanga muda wake. Mwanamke anasema naombea mke huyu, mwanaume huyu mpaka abadilike. Utashangaa tu mwanaume amerudi huko anapumua. Vipi baba? Nisamehe tu, naomba niombee. Napiga magoti. Mbona umeokoka? Na nipige tena magoti wakati umeokoka. Wewe niombee tu. Nikuombee nini baba? Rehema. Vipi? Ukiomba hera nakuwa kama simba. Hapo ndani Mungu sema asante Bwana. Wewe ndiye Bwana. Nifikia na nguvu sana, kumbe yuko mwanaume wa wanaume. Na yuko mwanamke wa mwanamke wa wanamke hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Luka 2:36 mpaka na 7 tunasoma habari za Ana, mwanamke Ana. Haondoki hekaluni kuomba usiku na mchana kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafute Mungu. Tumeona mifano ya walioomba walipata majibu. Ukisoma yale maandiko, mifano walioomba kuna wengi. Utajifunza na cha kufanya na wewe. Utaamua kwamba mimi sitaki sasa. Mungu amenipa, amefungua mlango kwamba nikaribieni, njoni, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Asante kwa neno lako. Nimesikia neno lako ni kweli. Neno lako ni kweli. Ni amina na kweli. Unalituma neno lako linaniponya na maangamizi yote. Nimesikia, niponye Bwana. Ponya moyo wangu, ponya fahamu zangu. Nijalie sasa kutembea nawe, kukuelewa, kutumia muda wangu vizuri, kukuomba. Nina mahitaji mengi, lakini nimeacha tu kana kwamba siyaoni, wakati nayaona. Na ngojea nani haijulikani. Mungu nisamehe. Ninatubu kushindwa kufanya yanipasayo, maana hayakufurahishi. Wakati ibilisi ananivuruga, nimenyamaza, hufurahishwi, maana nimesema nimeokoka. Maana yake uko ndani yangu nami ndani yako.
Unaningojea nikwambie hayo yanayonizunguka yatoweke, lakini nimenyamaza. Ninaomba unisamehe. Nyumbani kwangu kuna mahitaji mengine siyajui, mengine nayajua, lakini sijachukua hatua. Nisamehe. Ninawajibika katika nyumba yako kwa mambo mbalimbali, lakini nimekuwa mlegevu, sijajitoa ipasavyo. Naomba unisamehe. Naja kwako, natubu dhambi hii. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu, Mungu wa wote wenye mwili, unasema nasi kwa neno lako. E Mungu, tuokoe na roho ya uzembe na uvivu, maana mengi tunayahitaji tumekosa kuyapata kwa sababu ya kujilegeza. Ninaomba uturehemu, utuponye. Roho Mtakatifu tujilie, amsha kila mmoja. Wengine nyumbani mwao kuna dhiki, wengine waume zao hawajaokoka, wengine wake zao hawajaokoka, wengine watoto, wengine wazazi, wengine mambo hayaendi vizuri, shule, mahitaji mbalimbali, mapungufu mbalimbali, lakini hatujachukua nafasi. Ninaomba e Mungu, kwa jina la Yesu, jidhihirishe, sema na kila mmoja. Neno hili liamshe nia, liamshe mtu huyu, liamshe kijana huyu, liamshe mama huyu, liamshe mzee huyu. Kila mmoja achukue wajibu wake na hatua inayopasa, maana Roho Mtakatifu yupo ametupa. Shuka kwa miali ya moto, tenda maajabu maishani mwetu, tuchukue nafasi yetu kama watoto wako imara waliojaa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tusaidie. Utukufu wako ushuke, uwezo wako ushuke, nguvu zako ushuke. Washa moto, tenda maajabu, vunja, haribu, teketeza kila nguvu ya uharibifu. Tupe moyo wa kukucha na kukupenda na kukupendeza. Neema yako itawale, utukufu wako umiliki. Jina lako litukuzwe, Mfalme. Pokea sifa, utukufu na shukrani katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Jehova. Ubarikiwe Bwana majeshi. Utukufu ni wako na heshima na mamlaka na enzi katika jina la Yesu.